Bwana, mambo vipi Mtanzania mwenzangu, karibu sana kwenye show za Sekeseke michezoni kutoka Bona TV. Fanya kile kile unachofanya kila siku, tembelea mitandao ya kijamii kuanzia kule Facebook, Instagram, Twitter. Unaweza kuangalia mengi sana habari na matukio. Moja kwa mbili tunaanzia taarifa namba 1 ambako tunashuhudia jana michezo kadhaa imepigwa katika kuwania nafasi ya kutoa ubingwa katika ligi kuu Tanzania bara VPL. Michezo mitatu, lakini mchezo uliochukua hisia za watu wengi ni ule mchezo uliopigwa pale Kaitaba mkoani Kagera kule Bukoba, na mchezo huo kuisha kwa matokeo ya goli 2-0 kwa mgeni, inamaanisha Simba bingwa mtetezi kuizabua Kagera Sugar ambao walikuwa mwenyeji. Katika mchezo huo mapema tu Luis Miquissone, unaweza kumuita Messi wa Msumbiji, aliitanguliza Simba, lakini Chris Mugalu, mshambulizi kutoka DR Congo ambaye muda mfupi uliopita alipata ukame wa magoli, jana amerudi kwenye shiti ya ufungaji. Simba 2, Kagera wakiwa nyumbani 0. Tumsikilize Francis Barasa, kocha mkuu wa klabu ya Kagera Sugar ambaye ndo mwenyeji wa mchezo huo, akizungumzia ni nini kilisibu timu yake mpaka kuraruliwa goli 2-0. Barasa huyu.
Pili nitasema kuwa si mfumo, manake tumpatikana. Wamekuja kipindi cha kwanza tulikuwa tutawale mpira, lakini walituwai na mistake zetu. So unasema kuwa si mfumo wala wachezaji ambao wanacheza pale, no, ni kutokana na vile wachezaji waliwaruhusu Simba kutumia wakati wote huo. So tumeconcede goal zote mbili kutokana na uzembe, naweza sema uzembe wa midfield wangu na defense ilikuwa kidogo kuachiana. So ndio tumeconcede goal zote mbili.
Na huyo ndo Francis Barasa amezungumza kiufundi ni nini kilisibu timu yake Kagera Sugar na kuadhibiwa hizo goli 2-0. Lakini upande wa pili, kocha msaidizi mzalendo Suleiman Matola wa klabu ya Simba, na yeye alizungumza baada ya mchezo huo kutamatika na kuelezea ni nini ilikuwa siri ya wao kupata matokeo ya goli 2-0 katika uwanja wa ugenini, ukiwa ni mchezo wa pili mfululizo baada ya juma lililopita kuibabua Mwadui FC goli 1-0 pale katika mkoa wa Shinyanga. Juu Suleiman Matola huyu hapa.
Kagera ni timu nzuri, timu ambayo inayocheza. Tulijipanga kuchukua pointi tatu na ukiangalia tumeliweza kutafuta matokeo katika kipindi cha kwanza na kweli tumepata nafasi, tumezitumia. Kipindi cha pili tulitaka kidogo tutulize mpira kwa sababu tayari tumeshakuwa na goli mbili, kwa hiyo hatuna umuhimu wa kutumia nguvu kubwa sana kwa sababu tayari tuna kile tunaisha kipata. Kwa hiyo kipindi cha pili tulitaka tu process game, tupoteze muda ili tuweze kulinda kile ambacho tulichokipata. Tumeweza kufanikiwa yote kwa yote. Na wapongeza vijana kwa kuweza kupata matokeo ya pointi tatu muhimu.
Baada ya kumsikiliza Suleiman Matola, mchezo mwingine kwa haraka haraka, Ruvu Shooting, Barcelona ya Bongo jana waliamka kwenye usingizi mzito na kuweza kuibabua Mwadui FC goli 5-1 kama matokeo unavyoona hapo kwenye kifaa chako. Lakini mchezo mwingine ulikutanisha Polisi Tanzania wakiwa katika uwanja wa nyumbani wa ushirika pale Kilimanjaro Moshi, waliweza kubanjuliwa goli 1-0 na Mbeya City. Hivyo Mbeya City bado wapo kwenye harakati za kupigania kubaki katika ligi kuu Tanzania bara msimu ujao, maana wao wapo katika zile timu 4 za kushuka daraja moja kwa moja, hivyo wapo kwenye harakati kubwa sana za kupambana kuibakisha Mbeya City ligi kuu. Taarifa namba 2, unaweza kuona msimamo wa VPL kama unavyoona namna ambavyo umegawanyika. Unaweza kuziona timu 4 za juu ambazo zimeonekana hapo, Yanga Africans mabingwa wa kihistoria wakiwa wanaongozwa wakifuatiwa na mnyama Simba, lakini yupo pale nafasi ya 3 Azam FC, lakini nafasi ya 4 anafunga Biashara kutoka mkoani Mara huko Musoma. Lakini nafasi 6 za chini, zile 4 za kushuka daraja moja kwa moja unaona kuna Mwadui, lakini yupo Ihefu, yuko Mbeya City na timu zingine unavyoziona. Nataka nikuachie swali mtazamaji na mfuatiliaji wa Sekeseke michezoni na vipindi vingine vyote vya kimichezo, kwa namna unavyoona timu 6 za chini, zile 4 za kushuka moja kwa moja na zile 2 za playoff, ni nani unaweza kusema ana uhakika wa kushuka daraja? Lakini kwenye zile 4 za juu unamaanisha Yanga, Azam, Simba, Biashara, unafikiri ni nani ambao atamaliza kwenye top 4? Je, itabaki kama ilivyo ama chochote kinaweza kutokea? Busara ni ile ile, weka maoni yako na mimi nitayasoma bila shaka yoyote. Kizuri, hii ndo Sekeseke na mimi ndo Isike Fred ambaye show naisimamia. Taarifa ya tatu, tunaangalia namna gani ambavyo VPL inaendelea tena siku ya leo ambako michezo kadhaa itapigwa. Ihefu watakuwa katika uwanja wa nyumbani wakikabiliana na ndugu zao Tanzania Prisons, mchezo wa kwanza na mapema ambao utavurumishwa mida ya saa 8 kamili za mchana. Lakini ule mchezo mkubwa wa siku ya leo ni Dodoma Jiji FC watawakabili Azam FC ambao tayari na wao gari limewaka. Hivyo mchezo huu utapigwa mida ya saa 10 kamili za jioni. Kazi ni ile ile, kaa karibu ya TV yako na uangalie michezo hii miwili mizuri kabisa ambayo inakwenda kupigwa siku ya leo ya TBT, nikimaanisha siku ya Alhamisi. Taarifa Inayofuata tunakwenda moja kwa moja kwenye mitaa Jangwani, kwenye makao makuu ya klabu ya Dar Young Africans. Mchezo uliopita klabu ya Yanga iliweza kushuhudia ikipata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Gwambina kutoka katika jiji la Mwanza kule Misungwi. Na mchezo huo uliacha matukio kadhaa ya kushtua na kushangaza kidogo. Na tukio kubwa ni ile hali ya kumuona superstar wa klabu ya Dar Young Africans, namzungumza Saido ama Saidi Ntibazonkiza kutoka nchini Burundi. Kitendo chake cha kufunga goli la tatu, goli zuri kabisa, lakini kuonesha hali ya kutokuwa na furaha baada ya kutaka kufanyiwa mabadiliko ya lazima, huku akionyesha ishara ya kugusa kichwa akimaanisha kuna vitu haviko sawa na kuonekana kwamba hafurahishwi na mambo yanavyoendelea katika klabu ya Dar Young Africans. Kocha mpya Bwana Mohamed Nabi alikuwa jukwani na alishuhudia tukio lile, hivyo hajalifumbia macho. Amemwita Saido na kukaa naye kikao kizito, amemweka kikaangoni na kuzungumza nayo mengi sana, na kubwa tuusikilize uongozi wa klabu ya Dar Young Africans ukiongozwa na afisa habari Hassan Bumbuli akizungumzia ni nini ambacho kocha mkuu Mohamed Nabi alichokizungumza na superstar Saido Ntibazonkiza.
Mwalimu hakutaka kuweka wazi, lakini mimi binafsi aliniambia kwamba anaambia kuna mambo yakitokea ni lazima mwalimu azungumze na wachezaji, unaona. Kwa hiyo hakutaka kuweka wazi, alisema mambo ya kwenye timu yanabaki kwenye timu na yatazungumzwa kila yanapotokea. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa busara sana kuyazungumza hayo mwalimu, kwa kuwa hakuona nafasi ya kusema yazungumze yeye hadharani. Kwa hiyo lakini kikao alikifanya kwa muda, na baada ya hapo basi tukaendelea na ratiba zingine. La jana mwalimu alikwenda Avic Town, ametambulishwa moja kwa moja pia kwenye uwanja wa mazoezi na mambo mengine, na kuanza majukumu yake madogo madogo, kushauri na vitu vingine ambavyo aliona vinafaa kwa ajili ya kuvifanya katika siku ya jana. Kwa hiyo hali ya mwalimu na kikosi chake imekuwa namna hiyo.
Umepata kusikia ambacho Hassan Bumbuli akizungumza kwamba kulikuwa kuna kikao kizito cha Saido Ntibazonkiza na kocha mkuu wa klabu ya Dar Young Africans Mtunisia huyu ambaye ndo amefika kwenye kambi ya klabu ya Yanga. Lakini klabu ya Dar Young Africans wameenda mbali zaidi na kutoa taarifa nyingine kupitia Hassan Bumbuli ikielezea kwamba ni imeingia mkataba wa ushirikiano na klabu ya Raja Casablanca ya kutoka nchini Morocco. Ikumbukwe Raja Casablanca pia ina ushirika wa karibu na klabu ya Namungo kutoka kule kanda ya kusini, unaweza kuelewa kule mkoani Lindi. Hivyo Raja Casablanca na Dar Young Africans wameingia ushirikiano wa kimaendeleo katika mchezo wa soka. Tumsikie tena Hassan Bumbuli akizungumzia swala hili.
Tumeingia makubaliano ya ushirikiano wa masuala mbalimbali ya kimaendeleo kwenye klabu zetu hizi mbili. Ni klabu wao wenzetu ni wameadvance kwenye mambo mengi, kwa hiyo baada ya kuwa wapo kule wameangalia klabu gani ambayo wanaweza kufanya nao ushirikiano, kwa sababu walipokuwa kule unajua walikutana na Namungo, walizungumza na watu wa Namungo, na kwa Namungo pia wameingia ushirikiano, lakini wakaona hapana, kwa tujiongeze. Kwa hiyo wakajiongeza kuja kwa mabingwa wa kihistoria, timu ambayo ina historia kubwa. Kwa wao wanaamini kwamba kuna jambo kubwa sana watajifunza pia kupitia Yanga, lakini pia na sisi tuna mengi zaidi tutajifunza kupitia wao kutokana na yale ambayo tumekubaliana, maeneo mbalimbali ambayo tutashirikiana nayo, ikiwemo pia uwekezaji kwenye soka la vijana, lakini pia masuala ya kiutawala, masuala ya fedha, na masuala ya habari na mambo mengine. Unajua wenzetu kidogo wapo karibu na walioendelea zaidi, kwa hiyo ni vizuri kwetu sisi tumeona ni fursa njema pia kujiandaa, lakini pia ushirikiano huu kwetu sisi una faida kwa sababu kwanza ni cost free, tunasema agreement, kwa maana kwamba hauna gharama kwa pande yoyote ile, kwamba labda Yanga itahitajika kulipa au wao watahitajika kulipa wakihitaji jambo fulani.
Lakini ikumbukwe jana wawakilishi wetu katika kombe la shirikisho na wazungumzia Namungo waliraruliwa goli 3-0 wakiwa katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa na klabu ya Raja Casablanca. Hivyo Namungo wanakuwa wamejiwekea rekodi mbaya zaidi kwenye mashindano haya kwenye hatua ya makundi kwa kuwa wamefungwa michezo yote ila pia hawajafunga goli hata moja. Hii ni salamu kwa viongozi wa klabu ya Namungo kuangalia nini mapungufu ya klabu yao ili misimu inayofuata mbele warekebishe na kurudi katika ubora wao wa kawaida. Mimi ni CK Freddy, nataka nikwambie kitu kimoja tu. Nashukuru sana kwa uamuzi wako thabiti wa kuchagua Bona TV na kuichagua Sekeseke. Nyuma ya kamera mtu mbadi Badman Jizi.
Instagram utampata kama Badman Jiz, lakini kiwanja chake cha kujidai kila mara utamkuta TikTok. Huyu ndio TikTok master ama huyu ndio admin wa TikTok nchini Tanzania, na sio hivyo tu, ndio mtaalamu wa kasi kali nchini Tanzania, hasa kwenye kipindi hichi cha mama yetu Samia Suluhu ni Ramadhan. Karibu.